While you are sitting, I want this gentleman, the tall gentleman, to come here.
Wakati mnaketi, ningependa huyu bwana mrefu,
I think you are taller than any of us here.
na nadhani we ni mrefu kuliko wote,
Come up here. I want you to speak.
ningependa uzungumze.
Yes, yes, yes. Rabba Brana Bosta Shelemanto Radidia Impricardo Rado Dorosa. Rado Dorosa Impricardo Rado Dorosa. Selemunge Radidia Impricardo Rado Dorosa. Impricardo Rado Dorosa Sheborosa. Rabo Brana Bosta Shelemanto Radidia Impricardo Rado Dorosa. Ay, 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 ay. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Say Jesus.
Sema Yesu.
Hallelujah. Today I'm so happy
Leo nina furaha sana
for these men here from America and this one,
kwa ajili ya hawa watu leo kutoka Marekani na huyu hapa,
because God wants to use men
kwa sababu Mungu anataka kutumia wanaume
this time around.
wakati huu.
I said this time around will be used to touch other men, to bring them to the kingdom of God.
Wakati huu wanaume watatumika kugusa wengine, kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. I want you to share a little bit, because I want to say something, but I don't know if you can say something.
Haleluya. Ningependa uzungumze kidogo, ningependa
I can talk, Prophet.
Try, try, try.
uzungumze kidogo.
I want to start. I have two seed offerings here in envelopes.
Nina mbegu zangu hapa.
Okay.
One is from me, from Australia.
Mm-hmm.
Moja ni ya kwangu.
Okay. Australia.
Mimi nimetokea
Australia.
Okay.
Australia.
And
Are you the one that I touched you in Philippines?
Wewe ndio yule niliyokugusa
yes, Prophet.
Whoa, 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 whoa.
nchini Ufilipino.
He came all the way from there, from Australia. Ah, yeah.
Amekuja kutoka Australia.
Okay, tell me.
Niambie.
One seed offering is from me, from Australia.
Uh-huh.
The other is from my sister in Christ from New Zealand.
Mbegu moja ni kutoka kwangu,
She couldn't be here.
nyingine ni kutoka kwa dada yangu yupo New Zealand.
But I want to lay them at your feet if I can, Prophet.
What?
I want to lay them at your feet if I can.
Yes, please do.
Ningependa kupanda hii mbegu miguuni
While you're doing that,
If I can do it.
mwako.
I see God is healing your sister.
Wakati unafanya hivyo, naona Mungu anamponya dada yako.
I see God is touching her somewhere. God is touching her and healing her completely.
Naona Mungu anamgusa na kumponya kabisa.
And someone close, attached to her, also is getting healed.
Anamponya yeye na mtu wa karibu yake katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Yeah. Jesus, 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 Jesus. God wants to choose you to touch the people of Australia.
Mungu anataka kukuchagua kuwagusa watu wa nchini Australia.
I know beyond the shadow of a doubt, God sees that you have your job right now.
Naona juu ya yote Mungu anaona kwamba una kazi yako,
But after some few years from now,
lakini baada ya miaka michache kuanzia sasa, kama miaka 3,
like 3 years, God will start to use you. It will manifest like using you mightily there.
Mungu ataanza kukutumia, itajidhihirisha na utaanza kutumika,
That this anointing that you've received
kwamba huu upako ulioupokea kutoka wakati uko Ufilipino na hapa Tanzania,
from Philippines and here, it will start now touching people in Australia.
utaanza kugusa watu nchini Australia.
Give me that anointing. Give me that anointing oil.
Nipatie hayo mafuta ya upako kuanzia leo
From today, I pour this anointing upon you.
na kumwagilia mafuta haya ya upako.
Yes. As this anointing will start operating in Jesus' mighty name.
Huu upako utaanza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Take it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Take it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
That this anointing will touch people mightily in Australia and other parts in New Zealand.
Upako huu utagusa watu kwa hali ya juu sana nchini Australia na maeneo mengine duniani, New Zealand.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
I want him to continue receiving the anointing while he's here.
Ningependa aendelee kupokea upako wakati yuko hapa.
Keep receiving in Jesus' name.
Endelea kupokea.
They're still receiving.
Bado wanapokea.
They're still receiving.
Bado wanapokea.
Let them continue to receive.
Waache waendelee kupokea.
We can hear Their stories later.
Tutasikia stori zao baadaye.